Waswahili wanasema biashara asubuhi, Mahesabu jioni.
Mahesabu jioni.
Mchezo wa kesho utakwenda kutuhakikishia sisi 80% mpaka 90 kuchukua ubingwa NBC msimu 24-25.
Ili duru linawapadira.
Ndio kweli. Hakuna timu ambayo ninaiona itakayo kutupa upinzani msimu huu zaidi ya Azam. Tuliamini Simba, Simba kafungwa. Tuliamini Singida Black Stars, Singida Black Stars amefungwa. Tunaamini Azam atatupa ushindani. Hatuwezi tukalizungumzia sana hilo kutokana na mechi haijafanyaje.
Haijacheza.
Baada ya mechi Mungu akijalia nitakuwepo Benjamin. Mechi wapi?
Chamazi.
Mechi Chamazi. Mbona Azam wanarukaruka sana?
Azam tena ndo wakuruka.
Si mechi ilikuwa imeratibiwa itafanyika Benjamin.
Matengenezo ya uwanja hawajapewa hiyo nafasi.
Kwa hiyo matengenezo ya uwanja ni kwa ajili ya mechi ya Azam dhidi ya Yanga.
Anayehangaika ni nani?
Ngoja Jafe.
Nani yuko nyumbani? Twende taratibu.
Ngoja.
Nani yuko nyumbani?
Jafe, sisi tuna nafasi ya kuwakumbusha mpaka meneja wa uwanja.
Nani yuko nyumbani?
Sikiliza, ngoja.
Dosa, nani yuko nyumbani?
Azam iko nyumbani. No, Yanga iko nyumbani.
Yanga yuko nyumbani.
Yeah.
Mwenye mamlaka kuzurura uwanja ni nani?
Bahati mbaya sisi hatuna uwanja tunaomiliki. Bahati mbaya sana. Lakini mechi mpaka juzi ilikuwa tunafahamu mechi inachezwa Benjamin Mkapa.
Sasa nani alikuwa anahusika uwanja wa Benjamin Mkapa?
Na kama pana tatizo la ukarabati wa uwanja, mbona kuna mashindano ya CHAN tunakwenda kucheza pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa siku ya tarehe 3?
Almas Kasongo amelizungumza na moja ya hoja yake ni hiyo.
Amesemaje? Sijamsikia.
Hujamsikia?
Hey.
Hawajapewa nafasi kwa sababu
Hakupewa nafasi ya nini?
ya kutumia uwanja
Kwamba sisi tutaharibu kwenye ligi. Kama mashindano ya CHAN yatafanyika kwenye dimba la Benjamin Mkapa, kama mchezo mkubwa wa Yanga wameahirisha tena.
Chani pia ni Chamazi, sio Mkapa.
Mimi mpaka leo asubuhi naangalia TV, mechi ya CHAN inafanyika Benjamin Mkapa
Jumapili tena.
tarehe 3, si ndio?
Ndio.
Eh.
Inachezewa hapo Chamazi.
Wameipeleka huko Chamazi. Sawa. Nitakuwepo uwanja wa Chamazi na niwaombe sana wadau wangu wa media, baada ya mechi mnitafute, kuna jambo tutalizungumza. Baada ya mechi mnitafute, kuna jambo tutafanyaje? Tutalizungumza.
Wewe ulikuwa unaogopa uwanja wa Chamazi, si ndivyo? Kwa sababu unakwenda kukutana na mmiliki halali wa uwanja.
Ndio uwanja ambao ulitupa ubingwa 90% msimu uliopita. Tunauheshimu na tunaupenda sana uwanja wa Chamazi.
Lango mchekea.
Ukubwa wetu sisi kama club, hakuna timu tunaihofia. Kila timu tunaiheshimu kutokana wao wanatumia wachezaji 11 na sisi 11. Lakini watakao uelewe, miongoni mwa mechi bora ambayo tutakwenda kuipata ni siku ya tarehe 2 kesho inshallah.
Mimi naomba niweke nukta.